Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo popote ulipo, ningependa kukaribisha sana kwa ajili ya ibada ya siku ya leo Jumapili. Usikose kuhudhuria ibada. Haleluya. Usikose kuhudhuria ibada ya siku ya leo popote ulipo, maana haujui nyakati wala majira ajapo mwana wa Adamu. Amen. Kwa hivyo ni vyema mtu wa Mungu kujipanga. Alafu jambo lingine, watu ambao wameokoka, kanisa, mnaingia kanisani saa 5 na umesema ya kwamba umeokoka, you are a liar, wewe ni mwongo. Mtu ambaye ameokoka atajua jinsi atakavyofanya, jinsi atakavyoishi maisha ya utakatifu. Maana umesema umeokoka na kanisani unaingia saa 6 alafu utoke saa 7 na umesema umeokoka. Kanisani unaanza kupiga mahesabu, mimi siwezi enda kanisa saa hizi, watu bado hawajakuja, siendi. Kwa hivyo unakaa nyumbani unalala usingizi mpaka saa hizi bado unalala, na umesema umeokoka. Alafu ndio mmojawapo kusema ya kwamba wachungaji hawana maombi. Wewe ndio mmojawapo kusema ya kwamba huyo pastor hajui kuomba, hajui kuomba. Ni kwa sababu wewe unakuja saa 5 kanisani, unakuja saa 5 kanisani, lakini imagine kazi yako ya biashara unafungua saa 1, wa hoteli anafungua saa 10, wa duka saa zingine anafungua hata saa 11. Haya, huyu wa kutafuta kibarua anarauka saa 12 asubuhi. Lakini ukiangalia katika mambo ya Mungu, haumfuati Mungu, hautembei na Mungu, unapata kwamba unakuja saa 5 kanisani, saa 5. Wewe umeokoka saa 5, saa 5 kanisani maji, na umesema umeokoka, ati Yesu ni Bwana, na unakuja Jumapili kanisani saa 5. Haimpendezi Mungu hiyo, haimpendezi Mungu aliye juu mbinguni. Mtu aliyeokoka lazima akaweze kujiandaa mapema kwa ajili ya kuingia katika nyumba ya ibada, nyumba ya ibada. Lakini Wakristo wengi siku hizi wanalala usingizi, ati pasta hajui kuomba, pasta hajui kuomba, pasta haoningi, pasta hana roho, huyo pasta amekufa, hata maombi hakuna. We maombi iko kwako wa saa 5 eh? Wewe wa saa 5 maombi iko kwako? Wewe ambao unakuja kanisani saa 5 utoke saa 7, na ukiingia saa 5 umejipaka perfume, umevaa high heels, unapiga sakafu ni kama unapasua ardhi, unapasua ardhi, na unaingia kanisani saa 5. Saa 5 unaingia kanisani saa 5, na wewe mtu ambao umeokoka, mtu ambao umeokoka saa 5, mbona hivyo? Mbona saa 5? Mpendwa, wakati unavyoamua kumfuata Mungu, wakati unavyoamua kuchukua nafasi ya wokovu, ni vyema kujiandaa, maana hujui nyakati na majira ajapo mwana wa Adamu. Haujui siku gani Mungu atarudi. Akupate kwamba ni wa saa 5 kanisani, unakuja kwa saa 5 kanisani, watu tayari wameshanyakuliwa na Mungu. Wa saa 5, saa 5 kanisani. Wewe wa saa 5, badilisha njia zako, badilisha njia zako. Yesu yuaja, Yesu yuaja, maana hatujui majira na nyakati ajapo mwana wa Adamu. Kwa hivyo hii mambo ya kuja saa 5 kanisani, Wakristo jaribu kuondoa hiyo, jaribu kuondoa. Mnapewa wachungaji kazi ngumu, unakuja saa 5 alafu nataka utoe ushuhuda 1 hour, ati niko na kawimbo, niko na kawimbo, nina wimbo mbili, naomba mniruhusu niimbe, na ni wanu wa saa 5, saa 5, watu wa saa 5, Watu wa saa 5, jaribu kufunguka mawazo yako umfuate Mungu. Wewe wa saa 5 unavunja makanisa sana. Watu wa saa 5 mnavunja makanisa sana. Watu wakuja kanisani saa 5, umelala mpaka saa 4 ndio waanze kujiangalia kwa kioo 1 hour, ndio waanze kujisukuma barabarani 30 minutes. Hiyo impendezi Mungu. Kama umeamua kuokoka, amua kutoka ndani ya moyo. Kama umeamua ya kwamba ni Yesu, amua kutoka ndani ya moyo, maana Yesu Kristo yuaja, asikupate ya kwamba wewe ni wa saa 5, asikupate ya kwamba wewe ni wa saa 6, unatoka saa 7. Amen. Mwajua mwaka mpya unavyofika, ni heri uongee ikutoke kuliko ache kwa moyo kutie pressure. Amen. Fungua moyo wako. Kama ni njia hiyo ambayo ulikuwa unaenda hiyo, jaribu kurekebisha, jaribu kurekebisha njia zako, maana Yesu yuaja. Kidhani hapo tumeweza kushauriana katika neno hilo. Ningependa kusema ya kwamba Mathayo 11:28 inasema ya kwamba njooni kwangu enyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu ana uwezo wa kupumzisha matatizo yako. Yesu ana uwezo wa kuondoa chochote ambacho kimekaa katika maisha yako. Ni wewe tu kuamua kutoka ndani ya moyo wako, maana unavyoamua hivyo Yesu hufungulisha, Yesu hubariki. Kwa hivyo, mpendo wa mtazamaji, popote ulipo, ni uamuzi wako ya kwamba umfuate Kristo. Kama umeamua kuokoka, amua kuokoka kutoka ndani ya moyo. Usiokoke tu nje, okoka na moyo. Moyo wako uokoke, njia zako ziokoke, nafsi yako ikaokoke, ili ya kwamba siku ambayo parapanda itakapolia usiwe na shaka moyoni mwako, maana Bwana anakupenda, Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Ni wewe tu kuamua kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu Kristo akakutawale na akaweze kukuongoza katika njia inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu anahitaji kutoka kwako. Anahitaji moyo wako, anahitaji moyo wa ibada. Maana unavyokuwa na moyo wa ibada, Kristo Yesu atakaa ndani mwako, utapata kwamba mambo yako yanaanza kufunguliwa. Ni kwa sababu una ibada ya Yesu ndani mwako. Maana unavyokuja saa 5 kanisani, unapata kwamba ibada ya Mungu ndani mwako itakuwa kidogo, itakuwa kidogo sana. Lakini unavyokuja mapema kanisani, uanze na maombi, uanze na kutubu, uanze na kuomba, unapata ya kwamba neema ya Bwana itakushukia, nguvu za Mungu zitakushukia, mambo yako yatafunguliwa. Ni kwa sababu uliamua kutembea na Kristo Yesu kutoka ndani ya moyo wako. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, ili ya kwamba Kristo Yesu akaingie kwako, ni wewe tu kufungua moyo wako na kuambia Bwana, niko mahali hapa, ukanifungulishe mimi mwanao, usiniache katika tabu. Maana mzigo wetu tumpe Yesu Kristo, maana ana uwezo na mamlaka ya kutubebea mzigo. Binadamu hana nguvu, binadamu hana mamlaka ya kutubebea mzigo wetu, ila ni Yesu Kristo peke yake ana uwezo mkubwa kwa ajili ya kubebea wewe mzigo ulio nayo, mzigo ambaye inakusumbua maisha yako. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, popote ulipo, na ningependa kukaribisha sana. Niko hapa Mombasa, niko hapa Mombasa, niko hapa Mombasa, maeneo panaitwa Changamwe, maeneo ya bunge ya Changamwe. Ukifika hapa njoo hapa, chukua hiyo gari hapo hivyo hapo Changamwe, hapo mainland hapo Changamwe, basi sema ya kwamba naelekea Msufini. Ukifika pale Msufini, mpendwa mtazamaji, shukia hapo. Unavyoshukia hapo, sema naenda Wayani. Wayani wapi? Sema naenda kwa shule inaitwa St. Jude. Utanipata mahali pale hapa, niingia ndani ya shule, niko hapo. Na neema ya Mungu na baraka za Mungu zitakushukia milele yote. God bless you. Shalom, shalom. Thank you.